Katika kijiji cha Namuko kulikuwa na msusi mmoja maarufu aitwaye Sime. Alikuwa ni msusi maarufu akiwasuka watu wengi kwenye kijiji hicho, mpaka wake wa viongozi na watoto wa viongozi. Sime alikuwa akiishi na mdogo wake mmoja aliyekuwa bubu aitwaye Buja. Na inasemekana kuwa mdogo wake huyo mwanzoni alikuwa akizungumza vizuri tu, ila baadaye ama ghafla aliacha kuzungumza. Watu wengi walishindwa kujua nini tatizo hasa lililomkumbaga Buja. Sime alikuwa ni msusi ambaye akikusuka yeye basi utasifiwa na kila mtu kwenye kijiji hicho. Na hiyo ilimfanya kuwa maarufu sana na asiwe na mpinzani yoyote kwenye kijiji hicho. Alipenda kutumia chanuo la mbao ambalo lilikuwa tofauti sana na machanuo mengine. Msusi huyo alikuwa mchawi bila wanakijiji kujua, na alikuwa akichukua nywele za watu wengi pindi akiwasuka, na nywele hizo alizitumia kuwaroga na kufanyia matambiko kwa namna tofauti tofauti. Watu wengi waliumwa na magonjwa ya ajabu ajabu sana kama kichwa cha upande mmoja, na wengine damu kutoka puani, wengine walikatwa sauti yani kuwa bubu, wengine walikosa kazi pale walipoenda kuomba kazi. Msusi Sime aliroga watu wengi kirahisi kwa kutumia nywele wanazoacha kwenye chanuo lake. Na wanaume aliwaroga kwa kwenda kwao usiku, yani kwenda usiku kwenye nyumba zao na kutoa nywele walizoacha kwenye machanuo waliochania nywele. Kumbe hata mdogo wake na Sime kuwa bubu, Sime ndiye alifanya hivyo ili kumnyamazisha asije kuropoka na kutoa siri kuwa yeye anawaroga watu. Na hii ilitokana baada ya siku moja mdogo wake huyo kumfuma akimroga mtu kupitia nywele za mtu aliyemsuka. Muda mwingi mdogo wake Sime alikuwa akilia sana pindi aonapo watu wakisukwa, sababu anajua kinachoendelea, na watu wengi walijiuliza kwa nini mtoto huyo hulia sana watu waliposukwa, bila ya kujua analia kuwaonea huruma watu hao. Ndani ya kijiji hicho kuna chizi aitwaye Maua, naye mwanzoni alikuwa mzima kabisa, ila ghafla tu alipata ugonjwa wa akili. Kumbe Sime ndiye alimfanya kuwa chizi. Licha ya Sime kuwa maarufu na kupendwa na watu wengi kijijini hapo, ila yupo mwanadada mmoja aliyemchukia sana Sime, na msusi Sime alimchukia huyu mdada kwa kuwa mdada huyo hakuwahi kusukwa naye, yani hakuwahi kusukwa na Sime hata siku moja, na alikuwa anasuka sehemu nyingine huku akimwacha Sime. Na hii ndiyo ikasababisha Sime kumchukia mrembo huyo. Msusi Sime siku moja aliitwa na kiongozi wa kijiji na Sime akafika kwa kiongozi huyo. Kiongozi akamwambia, "Nimekuita hapa na jambo moja nataka kukueleza. Wewe ni msusi mzuri sana na watu wanakusifia na kukabidhi mabinti zangu wasuke." Basi Sime akashukuru kwa kiongozi kumwamini na kumpa watoto wake. Na siku zikaenda, na baadaye kiongozi huyo akamwambia msusi kuwa amependa anavyowasuka watoto wake na sasa atampa mkewe naye awe anamsuka. Sime akawa anaenda kwenye nyumba ya kiongozi kumsuka mke wa kiongozi na watoto wa kiongozi. Siku moja mtoto wa mfalme aliumwa sana, na mfalme akawaamuru walinzi wake haraka waende kumwita mganga wa kijiji. Wakati walinzi wale wanatoka, mara ikasikika sauti ya Sime ikisema, "Mtukufu kiongozi, mimi najua na naweza kumponya. Naahidi atakuwa sawa." Kiongozi yule alisema, "Walinzi, hem ngojeni." Kisha akamwita Sime na kumwambia, "Kama kweli utaweza, nitakupa zawadi yoyote." Sime akajibu, "Sawa, kwa heshima yako kiongozi." Basi Sime akaanza tiba zake kwa kuongea maneno kimya kimya, huku akimshika kichwa na kusokota nywele za mtoto huyo, huku kimya kimya akifanya dawa, na kimya kilitanda kwa watu. Mara baada ya muda kidogo kupita, alimwachia mtoto yule huku akisema, "Yupo salama sasa, ataamka tu baada ya muda mfupi."
Baada ya muda kupita kama walisaa, watu wakiwa na hamu ya kuona mtoto yule akiamka, mtoto yule alianza kutikisa vidole huku macho yake yakifunguka taratibu. Mara ghafla mtoto akaamka na mfalme alifurahi sana. Baada ya muda, mama wa yule mtoto alimfuata Sime na kumshukuru. Ilisikika sauti ya kiongozi yule ikisema, Sime, niambie zawadi gani inakufaa? Niambie nikupatie. Sime alijibu, mtukufu kiongozi, mimi nina ombi moja tu. Usije kuwaita waganga kwenye kijiji chetu, sababu wengi ni waongo. Naomba hilo tu. Mfalme alijibu, hilo halina shida. Basi mfalme akakubali ombi la msusi yule, bila kujua msusi yule alikuwa na maana kubwa sana, kwa kuwa alijua waganga wakija watamuumbua na atajulikana kuwa yeye ni mchawi. Basi maisha mengine yakaendelea, msusi yule akaendelea kuwaroga watu akitumia nywele zao bila ya wao kujua. Kila mwanzo haukosi mwisho, hakuna marefu yaliyo na ncha, yaliyokosa ncha. Basi siku moja kwenye kile kijiji alipita mgeni mmoja akiwa anaelekea kijiji cha jirani, na alishuhudia msusi yule akiwa anasuka mtu. Basi yule mjamaa akasogea pale na kusalimia. Baada ya salamu alisema, huyu mtoto bubu analia nini? Msusi yule akajibu, njaa inamsumbua tu. Mgeni yule alisema, huyu mtoto anatamani kuzungumza kwa mambo unayowafanyia watu, na wewe ndio umemtia ububu huyu mtoto, na wewe unawaroga watu wengi kijijini hapa kwa kuiba nywele zao. Basi jamaa yule akaanza kupiga yowe na kunga kuwaita watu, na watu mara wakajaa. Basi akaanza kumtibia yule bubu na atapona. Kisha kuanza kuzungumza kama kawaida yule bubu. Jamaa yule atatoa vitu vya ajabu kwenye nyumba ya msusi Sime. Kisha atamtoa uchawi Sime, na alimzungusha kwenye kijiji chote. Na jamaa huyu alienda mpaka kwa wale machizi na kuwaponya. Waliorogwa na msusi yule wote waliponywa. Kisha baadaye akawapa wanakijiji maji ya baraka ili watoe uchawi waliorogwa. Baada ya pale, moja kwa zote yule jamaa akaenda kwa kiongozi wa kijiji akiwa na wanakijiji wote walioshuhudia tukio zima na kumweleza kiongozi yule kuwa msusi huyo ndiye aliyekuwa akiwaroga watu kijijini hapo, na wanakijiji wakatoa ushahidi na kukiri kweli kwa mambo yote yaliyotokea nyuma yaliyofanywa na mjamaa yule. Kiongozi alimuuliza Sime kama ni kweli, na Sime alitubu kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiwaroga watu wote kwenye kijiji hicho. Kiongozi alisikitika sana, na baadaye kiongozi alimshukuru jamaa yule kwa kumtibu na kuwatibu watu wa kijiji chake. Sime aliacha uchawi na wanakijiji walipona. Na yule jamaa aliendelea na safari yake. Je, ni nini kitu ambacho umejifunza kupitia story hii? Tafadhali acha maoni yako hapo chini, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyopo karibu yako ili kujiwekea nafasi ya kupata story zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.